Mume wangu, mbona umeleta leo sehemu kama hii vipi?
Mm.
Na umeleta huku sijui bahari hili, sijui bwawa.
Ah, amna, unajua hii sehemu kila napoitazama nafsi yangu na inanikumbusha mbali sana. Hivi unafahamu hapa ndiyo sehemu ambapo nilipokukuta na nikakuomba namba na mpaka nikakutongoza?
Mimi nishasahau. Ndio maana ukanileta sehemu hii leo kumbukia enzi eh.
Ni kweli, lakini ulimwengu anasema sio kila king'aacho kazania ni dhahabu, na haya maneno yalisemwa tangu enzi za mababu. Mke wangu, uzuri wa jarada sio mauzuri wa kitabu, na uzuri wa jeneza ni taabu kuishi mtu hai.
Mbona mafumbo sana hivyo vipi?
Amna mke wangu, kiukweli nakupenda sana na natamani moyo wangu laiti ungejua umejaa kiasi gani kwako, ingekuwa ni jambo zuri sana.
Sawa ndiyo, na mimi nakupenda, ila umeniongelea kimafumbo sijakuelewa hata moja. Umeniacha njia panda tu na mafumbo.
Utanielewa.
Na hayo mafumbo yote nifafanulie.
Wakati ukifika utajua, kwa sababu ulimwengu pia wakaongeza kusema zimu likujualo halikui likakwisha.
Na nistaajabisha.
Ni kweli na kustaajabisha, lakini amini mimi ni mmeo na mapenzi ya dhati kwako. Kikubwa tutakiwa tuishi katika misingi imara, sawa?
Sawa.
Siache mama.
Nimekuelewa, lakini mafumbo yako umeniacha njia panda.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Oh, Fredo anakuaje mwanangu?
Ah, kama kaa vipi mwanangu?
Da, fresh mwanangu, mchongo anasemaje?
Ah, kama kawaida mwanangu. Ah, siku hizi sikuelewi mwanangu Kido, mtaani utokei nini? Vipi tatizo?
Mwanangu natokea vipi mtaani mshikaji wangu yani mwanangu mimi na visanga kinoma yani. Unajua na visanga?
Imekuwaje?
Sabrina, Sabrina mimi simuelewi kabisa. Ni juzi hapa wakati natoka mishemishe zangu town. Nikapita pale kwenye kupita nini da, nikagonga sana hodi pale, piga sana hodi yani, unajua? Mwisho wa siku sikujibiwa chochote unajua eh. Mimi nikaondoka zangu sawa. Sasa katika kuondoka kwenye kupita nini nikakutana na shemeji yangu, sababu Sabrina sinaishi na mshikaji wake umeelewa yule.
Ndio, namjua.
Ya eh. Kwa sasa katika kukutana naye nini tukasalimiana fresh nini bwana shemeji fresh. Katika kumuuliza nikasema bwana nimetoka kwenu hapa, nimegonga sana hodi nini, mwisho wa siku sijaona mtu, umeona. Yule shemeji maneno yake tunavyoongea, unajua mtu mmoja amebaki relax. Ah bana, najua bana dada yako hayupo na siku tatu, si siku nne, si yuko wapi. Mimi ile hali jua imenishtua. Japo sikumuonyesha situation kwamba mimi nimeshtuka kutokusikia vile.
Kweli?
Ila mwenzangu ataniambia zile habari yeye kawaida tunajua mtu kwa kawaida unajua.
Ndio.
Basi mwisho wa siku nikamwambia bwana poa poa, mimi nikafutika nikaondoka zangu, umeona. Sasa mimi sielewi ndugu yangu Fredwa, yani Fredwa,
Hivi unahisi shida ni nini? Ipo kwa shemeji yako au kwa dada yako?
yani mimi bwana Fredwa mwanangu huwezi amini. Yani mimi nahisi hapo shida yani zama mara kwanza nilikuwa naona shida ipo kwa dada yangu. Lakini sasa hivi naona kama shida ipo kwa shemeji. Yani sielewi yani mimi sielewi kabisa. Sasa nashindwa mimi ndugu yangu yani na mimi majanga kibao. Mimi mwenyewe sometimes mtu anasumbua huko na huku tena familia. Afu isitoshe mimi ndo king yani lazima nimuongoze yule mwanamke. Lazima nimuongoze Sabrina. Si unajua?
Sikiliza Kido, wewe mtu mzima, mshikaji wangu, unachotakiwa kutafuta chanzo cha matatizo haya ni nini, na imani ukishajua Matatizo haya yote yataisha mwanangu.
Da. Chanzo bwana da. Poa. Katika maneno umeongea point leo, umeongea sana mshikaji wangu. Yaani sana mwanangu, big up sana boy. Yaani sijaamini kabisa kama utaongea hivyo. Ni kweli kwa sababu ila unajua nini? Afu leo Tabata shule pale kuna game ujue.
Ya, kuna game nilisikia.
Pale KHFC na watoto nani ya home team wa. Alafu kuna yule dogo nani yule Freddy Semedo yule.
Ya, ndio. Eh.
Si unampata alikuwa zamani alikuwa anacheza cheza Yanga B.
Ya, nampata. Ah, yule ya dogo nampata.
Emu twenzetu.
Poa, haina noma.
Unajua?
Fresh.
Eh.
Bwana mume wangu, mimi naomba tu nisamehe. Najua nimekukosea darling wangu. Naomba unisamehe.
Mke wangu,
Rebecca.
mimi wewe hujanikosea chochote. Na kwa nini mpaka unasema nikusamehe? Kwa nini? Kwa sababu mimi nachokifahamu ya kwamba tunaishi tu vizuri na tunapendana na maisha yanaendelea.
Mimi dalili.
Sasa kipi hasa kimekusibu mpaka unaniomba mimi msamaha?
Mimi nimeona tu kama nimekukosea. Maana tulivyokuwa tunaishi zamani na sasa hivi vitu tofauti, yani mambo yamebadilika kabisa, hasa ndani yamebadilika. Mimi sijakuzoea hivyo. Unaamka unaenda kazini unisalimie. Mke wangu mimi natoka. Sio kama nilivyokuzoea. Sijakuzoea hivyo mimi mwenzio. Sijakuzoea kabisa. Kwa hiyo najua kabisa kama nimekukosea kwa sababu tofauti ndani ya nyumba tunaishi wawili, lakini najua kabisa kama hapa mwenzangu nimemkosea na changamoto nazipata humo ndani.
Sawa. Unajua mke wangu, labda tu nikwambie kitu kimoja. Siku zote yanayotesa moyo ni mengi sana, lakini mengine tunatakiwa tuyaache yapite. Na mimi wewe nakupenda sana mke wangu, na nashangaa tu umeingiwa katika hali ya kusema wewe mimi umenikosea, kosa lako silijui, maskini ya Mungu. Kwa nini? Kuwa na amani mke wangu.
Amani nitakuwa nayo mpaka ukaniambia saa mke wangu nimekuelewa. Basi.
Haya, swali linakuja, umenifanyia kipi? Kipi? Tunaishi tu vizuri, kipi ambacho umenifanyia wewe? Kipi?
Hamna, mimi najua tu nimekukosea.
Ha?
Mimi najua tu nimekukosea, nisamehe.
Mke wangu, nakupenda sana,
Sawa, najua.
na wewe ndo faraja yangu, wewe ndo maisha yangu. Kimsingi moyo wangu umetamalaki sana katika penzi lako. Nakupenda sana. Sawa.
Sawa.
Hilo swala wewe hujanifanya jambo lolote, hujanikosea.
Hapana. Sio kweli. Mimi sijakuzoea hivyo juu. Yaani nishakuzoea kabisa, ukirudi huko mahagi kibao, machumchum, makisikisi, manini, lakini sasa hivi wewe ukipita tu shwa, ukirudi shwa, wewe shwa, yani shwa.
Naomba twende nyumbani ukanipikie chakula nile, alafu nilale.
Sawa, lakini japokuwa hujanikubalia msamaha wangu.
Usijali, lakini nategemea kama chakula nikishiba vizuri nitakula tena.
Nimependa hapo.
Pazuri eh?
Sana.
Nikishiba afu nakula tena.
Na mimi nitakufanya ushibe ili ule tena na tena na tena.
Halo. Sawa, hamna shida.
Bro, samani. Inakuwaje?
Safi, kwema.
Safi, uko poa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Samani lakini kwa usumbufu. Naweza ukawa unanifahamu au haunifahamu. Ila kuna kitu mimi nilikuwa nataka kukueleza. Mimi nilikutana na Kido. Kido unamfahamu lakini ni mshikaji wangu. Na kanieleza kuhusu habari za kwako wewe, kuhusu wewe pamoja na mke wako.
Hivi ndugu yangu, habari za mke wangu wewe za nini? Kipi hasa kilichokupelekea mpaka unataka kuniambia mimi habari za mke wangu?
Samani bro, lakini.
Sio samani. Unajua ulivyonisemesha mara ya kwanza na nilivyokutazama nikaona mtu ambaye ni muhimu sana na unaweza kuniambia vitu vya busara na hekima. Lakini habari za mke wangu wewe zinakuhusu nini? Unajua vipi familia yangu? Kama maswala ya wewe na Kido ni wewe na yeye.
Samahani bro kama nitakuwa nime
Unachotakiwa kukifanya, wewe ni mtoto wa kiume. Una kila sababu ya kutafuta kazi, ya kutafuta hiki, ukajikeep busy na vitu vingine, sio kukaa na kufuatilia mambo ya watu. Sasa inawezekana nikatoa neno baya, aidha nikasema wewe ni mbea, samani, lakini naweza nikasema wewe ni mnafiki, naweza nikasema hivi, samani, lakini mimi ninachokiamini kwa umri wa kwako kama wewe, sio wa kukaa wa kuanza kuchukua neno hili kuleta hili. Mimi kwanza sikujui, nakuwa tu leo hapa sikujui. Wewe kama unajua na Kido ni yeye, sio mimi. Mimi sikujui. Sasa ninachokuomba, next time ukikutana na mimi zungumza vitu vya maana. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa bro.
Achana kabisa na masuala ya familia yangu, sitaki kabisa hilo swala, sitaki.
Sawa bro, mimi naomba unisamehe.
Hamna shida, wewe nenda bwana.
Poa bro.
Nenda, nenda. Mke wangu Kido, mjomba wake.